Justin Muturi, waziri wa utumishi wa umma, mwaka huu mwaka 2025, amekuwa akionyesha jinsi ambavyo serikali hii ya Mheshimiwa Ruto imeweza kuzembea kazini. Mfano, ulisikia Waziri Muturi akisema kwamba hataweza kumsindikiza Rais Ruto kuelekea kwa ziara yake ya eneo la Mlima Kenya kwa sababu anahisi kwamba hakuna kazi ambayo anaenda kufanya pale. Kile kitu kiliweza kumuuma Rais Ruto. Namba 2, uliweza kuona jinsi ambavyo amekuwa akimwambia Rais Ruto aweze kuzungumzia issue ya abductions pamoja na extrajudicial killings, ili wale ambao waliweza kuathirika waweze kupata fidia, alafu tuweze kumaliza mambo hayo ya utekaji nyara pamoja na mauaji ya kiholela yaweze kuisha. Lakini President Ruto hajawahi kuwa akimjibu Justin Biden Muturi chochote kuhusiana na kile ambacho anakizungumza kuhusu na serikali yake ambayo imeweza kuoza. Sasa inaonekana kwamba William Ruto amechoka na Justin Muturi ndani ya serikali. Kitu ambacho kimeweza kusalia ni kumfuta kazi. So siku ya Jumanne, Rais Ruto alipokuwa anaandaa chakula cha iftar State House, aliweza kumwambia Justin Muturi kwamba yeye ni waziri mbumbumbu mwenye hajui kitu ambacho alikuwa anakifanya kipindi ambapo alikuwa Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali.
That we have. So we will look at what we need to do. Mumesema mambo ya wakf, and I agree with you. It's taken too long. There is absolutely no reason. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of Waqf will be sorted out in a matter of months.
So baada ya Rais Ruto kuweza kumuita Justin Muturi kama waziri ambaye ni incompetent, mtu ambaye hajui chochote cha kufanya katika sekta ya serikali ambayo aliweza kupewa, Justin Muturi ameweza kukuja na kumjibu Rais William Ruto na kuonyesha kwamba inaonekana kwamba William Ruto ndiye incompetent. Justin Muturi akaja akajibu hivi: Under the Waqf Act number 8 of 2022, there is no provision for a Muslim endowment fund. It must be understood that a waqf is a religious, charitable, or a benevolent endowment by a person who professes Muslim faith and is managed by the Waqf Commission. So haya mambo ambayo Muturi anasema, yani ambayo Rais Ruto aliweza kumtajia Muturi kwamba yeye ni waziri ambaye hakukuwa anafanya kazi kipindi ambapo alikuwa ni mwanasheria mkuu, Muturi anamwambia kwamba hayo mambo ambayo unazungumzia ya wakif mwaka 2022 sheria yake inasema kwamba hiyo wakif ni Muslim Endowment Fund, na akamwambia kwamba hiyo wakif lazima uweze kujua ni mambo ya kidini na lazima yaweze kushughulikiwa na wale ambao wanaelewa mambo ya kidini ya Waislamu, na hiyo wakf inashughulikiwa na kamati commission. Kwenda chini, Justin Muturi akasema kwamba alikuwa ameweza kuteua kamati ya wakf, na nielewa, lakini kwa bahati mbaya Rais Ruto akaweza kuvunja baraza lake la mawaziri because Muturi said kwamba he said that his office appointed the Waqf Commission selection panel on July 12, 2023 before writing to the National Treasury. On June 11th, the Attorney General runs the advertisement on behalf of the selection panel for Waqf commissioners, calling for suitable candidates.
He said President Ruto dissolved the cabinet on July 11th, 2024. Kabla hata ile kamati ambayo alikuwa ametangaza iweze kuundwa. Kumaanisha President Ruto yeye ndiye aliweza kuvunja baraza la mawaziri na akaweza kumwondoa Justin Muturi kutoka kwa wadhifa ambao alikuwa anashikilia kabla ya kuweza kushughulikia issue ya wakf. Then why is President Ruto now calling Justin Biden Muturi incompetent? Justin Muturi ameweza kumwambia kwamba go and check. Ukiweza kusoma haya ambayo Justin Muturi ameelezea hapa, utaona ameweza kumwambia President Ruto go and check your notes very well, kumaanisha kwamba you are the one who is incompetent, haujaweza kupitia yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya na wewe. Kumaanisha kwamba Justin Muturi ameweza kumwambia President Ruto, wewe you are incompetent because you don't recall the process we were following. Hauwezi ukafuata mahala ambapo tulikuwa tumefika. Lakini unahisi ni kwa nini Rais Ruto sasa imeweza kufika anamuita Justin Muturi kwamba yeye ni mbumbumbu, hajui kufanya kazi? Kwa sababu kipindi ambapo president anakuita you are incompetent, jua unaenda nyumbani upende usipende. Number one, I think it is because of the Mount Kenya tour. Justin Muturi alikataa katakata kumsindikiza Rais Ruto kuelekea kwa ziara ya Mlima Kenya. Akasema kwamba hiyo sio kazi yake, yeye yuko na afisa ambaye anafaa kushughulikia. So inaonekana kwamba kile kitu kiliweza kumuuma sana, na kulingana na ripoti ambazo niko nazo, reliable sources, huenda Rais Ruto akamfuta kazi Justin Biden Muturi wakati wowote kuanzia sasa hivi, kabla hajaweza kuelekea eneo la Mlima Kenya kuanzia tarehe 31 Machi mwaka 2024, kwa sababu hataki aelekee eneo la Mlima Kenya akiwa na traitor. Unanielewa? Lakini President Ruto ameweza kusalia kwenye njia panda, amfute kazi Justin Biden Muturi ama aweze kumwacha Justin Biden Muturi kazini, kwa sababu akimfuta kazi Justin Biden Muturi, Muturi ataonekana kama hero. Kwa sababu gani? Alikuwa anamwambia Rais Ruto ukweli na Ruto hataki kuyasikiliza yale ambayo Muturi alikuwa anamwambia. Number 2, Rais Ruto yuko kwenye njia panda, akimwacha Muturi ndani ya serikali, Muturi ataendelea kuexpose uozo na uchafu wa serikali. Kumbuka kwamba aliweza kusema kwamba hawezi akafika kwenye kamati ya mawaziri mpaka kipindi ambapo Rais Ruto atakaposhughulikia swala la abductions pamoja na extrajudicial killings. So President Ruto amekuwa akimforce Justin Muturi aweze kuresign. Hiyo ndio sababu ya kuweza kumuita Justin Muturi incompetent. Yaani anataka kumforce, anataka kumlazimisha aweze kujiuzulu. Na Muturi amesema kwamba hawezi. Ngo. Ruto ameweza kushindwa kwa sababu akimfuta kazi Justin Biden Muturi ataonekana kama hero, na hivyo basi eneo ambalo anataka aweze kubaki nalo la Mount Kenya East hawezi akalipata, because Justin Muturi is going to run anti-Ruto campaign in Mount Kenya East where President Ruto wants to have the support, and from Mount Kenya West Gachagua is there. Number 2, issue ambayo imeweza kusababisha mpaka Rais Ruto anamuita Justin Biden Muturi kwamba yeye he is an incompetent ni kwa sababu juzi, I think ni jana, kama si jana, leo jana kituo cha The Standard waliweza kuonyesha kwamba Justin Muturi aliweza kutetea kesi 1503 kati ya kesi 1588 ambazo zilikuwa zimeweza kuwekwa ama zilikuwa zimeshtaki serikali. Hivyo basi akaweza kutetea shilingi bilioni 17 ambazo serikali ingetumia. Jinsi ambavyo unaona hapo, kasemekana kwamba former AG Justin Muturi defended 1503 out of 1588 cases filed against the government, saving over 17 billion, state law scorecard shows. Ni ukweli kwamba Justin Muturi aliweza kufanya kazi kumshinda William Ruto, akasaidia taifa lisije likatumia 17 billion kulipa maybe kucompensate hizi kesi zote, Lakini Muturi akaweza kusaidia serikali. Wewe umeiona kiongozi mgani mwenye akisaidia serikali isipoteze 17 billion? Which shows Muturi is competent and President Ruto is incompetent. Lakini katika taifa letu la Kenya unapata kwamba yule kiongozi ambaye ni incompetent anamuita kiongozi ambaye ni competent kwamba yeye ni incompetent. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, kwa sababu Wakenya wawili watatu wanasema hivi. Huyu anaitwa Mr. Edwin anasema kwamba and Ruto is saying Muturi is incompetent. Aya, Kavi Karuga akasema kwamba yet he is being labeled incompetent. This government is incorrigible and incoherent. Then now he is still a CS. We all know is who is incompetent in this government. It is the appointing authority, Bwana Kutenga. This guy knows something that makes Ruto afraid. Kumaanisha kwamba kuna kitu ambacho Justin Muturi anakijua na William Ruto anajua kwamba akimfuta kazi Justin Muturi, Muturi anaweza akaexpose hayo mambo. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video, because maoni ya mwisho yanasema hivi: Muturi was the worst speaker ever in the history of National Assembly. Think of Ole Kaparo Marende icons. He is portraying his incompetence everywhere and should be removed. What mouth says no longer in. Huyu anaitwa Kiprono ndiye anamuita mtu ambaye anaitwa Justin Muturi incompetent. Aya. Kiptoo Koech naye akasema kwamba he did an excellent work but he is now accused of incompetency. Anyway, sijui wazo lako ni lipi.